Hebu niache basi bwana.
तू मेरी जान, तू मेरा सुकून, तेरे बिना दिल है।
Kumbe Madam Tatiana huyo. Samahani sana. Sikujua kama ni wewe.
Samani yako inanisaidia nini mimi? Hivi Usondo, una akili timamu kweli? Umeshindwa hata kumtaja mtu mwingine yoyote humu ndani zaidi ya Tayana. Na umekaza kweli Tayana, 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 Tayana. Umeshindwa hata kutamka Tatiana. Eti. Kwa hiyo, hiyo akili yako hiyo mbovu, muda wote tu inamwaza Tayana. Umepewa nini wewe? Eh? Yaani umeniangusha kabisa. Sikutarajia kama utafanya upuuzi kama huu.
Amna madam, mimi sikujua kama ni wewe. Alafu mazoea kama hayo aliyokuwa nayo ni Tayana tu peke yake. Kila siku waga anifanyaga hivyo. Mi ndo maana nimemtaja yeye badala ya wewe. Samahani lakini.
Eti? Sawa. Nilikuja hapa nitamani kuambia kitu kizuri, nilikuwa na surprise yako ila umenichosha. Kwa heri.
Lakini madam usifanye hivyo basi.
Sitaki.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu. Mama anaumwa nyumbani, hana hata dawa. Moyo wangu umechoka lakini sina.
Wa mwanangu Kindamba, siku ya leo kwangu imekuwa ni siku mbaya, siku ambayo haiwezi kuhesabika kwenye kitabu cha Mungu. Yaani mimi Fuko kunikunya mbele za watu. Oh, asikiza Kindamba, mimi nataka tucheze ligi mimi na wewe. Nataka tupange mission mimi na wewe, tumshikishe adabu udogo, ili ajue sisi ndo walimu wake masela. Haiwezekani mtoto mdogo yule huyu tumemfundisha wenyewe, afu leo hii Fuko anakuja kunikaba mimi. Kweli nimeamini mtoto wa nyoka ni nyoka, na siku zote kenge hazai mbwa. Nataka tumshikishe adabu.
Kwa Chendu, unataka tufanyeje?
Umo umo nilipokuwa napataka. Nataka udogo tumteke. Tumteke, tumweke sehemu ambayo yeye mwenyewe hajawahi kufika. Tumkande vya kutosha ili siku nyingine asirudie tena kufanya ujinga wake alionifanyia mimi, kwa sababu ni dharau. Au unasemaje?
Mimi mwanangu kwa hilo hapana. Ila angekuwa muuni mwingine, hata sasa hivi sisi tungeenda kulirungisha huko. Na mimi uelewa kabisa, mimi show zangu sio mbovu. Ila dogo Fuko, hapana kabisa mwanangu. Yule dogo achana naye kabisa.
Asa na vipi tena mwanangu Kindamba? Unachomwogopea Fuko mtoto mdogo kama yule pale ni kipi? Mimi nikajua nitakuja kukupangilia mazingira kama haya hapa uniunge mkono mwanao. Tena tukamkanyagia yule dogo tukamkinde ponda. Sasa hivi tena unaanza kumuogopa muogopa. Unamuogopa ogopa gani wakati wewe ni muuni? Wewe ni mtoto wa kike. Wewe si msela. Wasela toka lini ukasalenda? Unasalenda vitani? Acha mambo yako bwana, hebu kaza basi.
Ah. Baridi mwanangu, mimi ndo najua kwa sababu gani nasema hivyo. Haujui dogo yule alinifanyia nini mimi. Ndio maana kuelekeza kuhusu mazingira hayo.
Ha? Kwa Kindamba naye pia umenikataa. Baridi, mimi nitajua cha kufanya. Nitadili naye mwenyewe. Yule ni kuku wangu ya nini manati. Sio mbaya. Tuchome feni.
Apito! Apito! We Apito!
Yes, ma'am. Mama, mbona unaniita kwa sauti kubwa na unajua nipo ndani?
Apito mwanangu, nisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini. Yule mwanamke sio mwanamke, ni pepo. Yule mwanamke ni shetani mwanangu. Achana naye. Tena naomba utoke mapema na sio kuachana naye tu. Muepuke katika maisha yako yote mpaka kufa kwako. Kile kiumbe cha ajabu Apito, yule mwanamke sio mwanamke. Tena hivi ninavyoongea naomba unielewe. Tayana hafai kuwa mke wako.
Cool down, cool down mami. Okay? Punguza kwanza kisukari kwa sababu naona unaongea ukiwa na hasira. Mimi sikuelewi. Ukiongea mke wangu niachane naye nifanye hivi, mimi sikuelewi. Ni nini ambacho alichoweza kufanya mpaka uongee maneno mazito ya mimi kuachana na mke wangu?
Yaani yule mwanamke bora angekudharau wewe au angekutukana wewe matusi yote kwa sababu mnalala wote. Apito, yule mwanamke ananidharau mimi. Mimi umri wake, Mimi sina mzao kuna kimbia yule. Ananitolea maneno machafu mpaka sielewi. Tena isitoshe, amenitukana matusi mazito. Yaani hata wewe hujawahi kunitukana. Hata wewe Tatiana hajawahi kunitukana. Lakini huyo kijuso wako, ibilisi wako leo amenitukana. Naomba aondoke. Tena sio kesho, leo hii. Achana naye.
Mami, naelewa. Kuna namna unahitajika kuelewa kabisa Tayana ni mwanadamu kama sisi. Kuna muda lazima naye pia akosee. Lakini si kila kosa ambalo analolikosea uweze kulitumia na uweze kufanya maamuzi, hapana. Kwa sababu mimi ninakosa, hata nawe pia unakosea, kwa sababu wewe ni mwanadamu, wewe sio malaika mama. Na kama amekukosea, amekutukana, okay, nitaongea naye na atabadilika. Naomba umsamehe. Naombe mwanao na muombea msamaha uweze kumsamehe mamangu. Lakini hilo jambo la kuachana na mimi kwangu haliwezekani, kwa sababu ninampenda mke wangu na yeye ananipenda pia. Yeah.
Iko kirogo yule mtoto sijui anatumia kirogo gani. Amekuroga na nini we mtoto? Wewe umepewa limbwata si ndio? Yaani usiniaminishe kwamba malimbwata yapo na ndio umelishwa wewe. Hii mwanangu namkosa. Yaani mimi natukanwa, wewe unasema unampenda. She is my wife. Apito toka. Yaani wewe umelogwa na umelogwa na umelogwa tena. Na kirogo kimekukolea. Nitajua mimi nifanyeje? Toka. Una msaada wewe. Kalogwe baba. Ila mimi anilogi.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu. Baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu. Mama anaumwa nyumbani.
Sondo, yaani nimeamini kweli unipendi. Yaani kabisa unajua mimi mwenzako naumwa, hata kuja kunijulia hali tu tatizo kwako. Kweli? Au mwanzoni ulikuwa unaniigizia Sondo kuwa unanipenda mimi? Nimekumbuka. Sasa hivi umempata Tayana, anakujali eti?
Hebu sasa naomba uniache kwanza sawa? Mimi siwezi nikamjali mtu ambaye yeye hakunijali. Mwanzo kuona umuhimu wangu Zai. Alafu sasa hivi unaniambia eti mimi naumwa. Kwa hiyo kama unaumwa mimi nikusaidie nini? Alafu kuhusu issue yoyote ana yako, naomba kabisa sitaki kuongelea habari hizo. Umenielewa vizuri?
Kwa unajua mimi sijui siri zenu eti. Yaani siri zote nazijua kuhusu wewe na Tayana. Hata huu mpango Tayana kanishirikisha. Kwa hiyo mimi nahisi ndo anakupa kiburi. Na nikwambie tu ukweli, Tayana hakupendi. Amefanya tu hivyo ili amkomoe Tatiana. Kwa hiyo hapo akili kichwani kwako. Ni wewe tu.
Hivi nyie mna shida gani lakini? Unajua mimi ni mlinzi wa hapa getini lakini sipati haki yangu kama mlinzi. Kufungua mlango na kufunga, pia kuhakikisha usalama wenu kwamba mtu yoyote hapa asiingie ndani kufanya shida yoyote wala vurugu yoyote la kuiba. Lakini nyie kwa nimekuwa tofauti. Kila siku mara nakuja huyu, mara nakuja huyu, mara nakuja huyu. Alafu vitu ambavyo mnavyoniambia vinanichanganya kabisa akili yangu. Hebu kama mnaweza kuniacha, niacheni mimi nifanye kazi yangu. Lakini sitaki mniambie mambo ambayo yakunumiza kichwa changu. Sio mnanielewa vizuri lakini. Na huyo Tayana ambaye unamuongelea wewe, yule mimi sihusiani na kitu chochote kile. Ninachofahamu mimi ni kwamba yule ni mke wa bosi wangu tu basi. Na hata huyo Tatiana mwenyewe ambaye unazungumzia sijui nini, sina mahusiano naye yote. Sasa hivi mimi sitaki mahusiano na mtu yoyote. Hebu naomba niache. Sawa Zai?
Lakini Sondo, nakuomba basi hata ukaninunulie matunda mwenzako, najisikia tu ovyo.
Ha? Hivi na kisa sawa kweli wewe? Yaani mimi niache kulinda hapa getini, niende nikakuchukulia matunda nikuletee. Sasa bosi wangu endapo akija asiponikuta hapa, nitamjibu nini mimi? Alafu ni kama nani kwangu mpaka uweze kuniagiza kiasi hicho? Hebu toka hapa.
Sawa, najua unipendi. Basi ngoja mimi niende mwenyewe. Hata nikifa huko njiani sawa tu.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu. Baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu. Mama anaumwa nyumbani, hana hata dawa. Moyo wangu umechoka lakini
Yaani shemeji yangu nashukuru sana. Kwa sasa hivi mume wangu kabadilika. Na sio kabadilika kidogo, kaonyesha mabadiliko makubwa sana. Yaani sasa hivi imefikia hatua tunacheka, tunafurahi, tunaenjoy. Na kuna mengine sikupaswa kusema, lakini kwa furaha nilionayo, ngoja tu nikwambie. Yaani mimi na mume wangu Tulikuwa hatujakutana kimwili muda mrefu sana. Lakini kwa sasa hivi nina furaha sana. Kila kitu kipo sawa shemeji yangu.
Shem, shukrani zote ziende kwa wazazi, kwa sababu Blaza Mwaki ni anawaogopa sana wazazi kuzidi hata mimi, na ndio maana nilivyomwambia kwamba au hili jambo niwashirikishe wazazi moja kwa moja, akaamua kufanya mambo yaishe na mambo yaweze kuwa sawa. Kwa hiyo usinishukuru mimi, hiyo yote imebadilika kwa sababu ya wazazi. Washukuru sana wazazi kwa sababu hiyo ndo siri kubwa sana. Blaza Mwaki ukitaka umweze, anawaogopa sana wazazi.
Ah, shemeji, mi sifikiri kama ni wazazi. Mi najua wewe umetoa mchango mkubwa sana mpaka imefikia hii hatua. Lakini kwa sasa hivi mi ninavyoona hali iliyopo, mi naona tu kama utaamua kuondoka ni sawa tu, maana sasa hivi tushakaa sawa. Mi sidhani kama tena itajirudia tena kama mwanzo. Sidhani. Kwa hiyo kama unahitaji kuondoka tu shemeji yangu, kwa sasa unaweza tu ukaenda nyumbani.
Ah, shemeji yangu, mi bado nipo sana, yani hapa ndo nimefika.
Kama upo basi sawa, maana sisi wenyewe tunafurahia uwepo wako, haswa mimi hapa.
Sawa shemeji yangu.
Tatiana, naomba unisikilize kwa makini sana. Tena utege sikio lako vizuri unisikilize, maana sitorudia tena kukwambia hichi kitu. Hii siri nimeificha kwa muda mrefu sana, lakini leo nimeona ni bora nikwambie. Naomba unisikilize vizuri Tatiana, tena kwa makini. Bili mimi ni mwanaume wangu. Tena ni mwanaume ambaye ninampenda sana. Hivyo hivyo kama ulivyonisikia. Kwa hiyo basi, kitu ambacho nachokuomba mimi, naomba ukae mbali na Bili wangu. Kama ndoa kubuma imeshabuma. Kwa hiyo sitaki mazoea kabisa na Bili wangu. Sitaki mazoea na mwanaume wangu. Kwa sababu napata shida sana kwenye mahusiano yangu. Huyu mwanaume ananisumbua sana na chanzo ni wewe. Sasa sijui umemloga, sijui hata umempa nini. Ndio maana nimeamua nikwambie, uniachie Bili wangu. Sitaki tupelekane popote, sitaki tugombane, sitaki tufanye chochote. Ila nachokuomba tu uniachie mwanaume wangu kwa usalama kabisa. Unanielewa Tatiana? Na ninavyoongea na wewe kwenye simu hivi naona kama haitoshi. Lazima nikufuate nyumbani kwenu ili nije nikuelezee kiundani zaidi ili uweze kunielewa. Sawa. Na usitaki kujua imekuwaje. Kitu ambacho natakiwa kujua na kunisikiliza mimi ninachokwambia. Nampenda sana Bili kuliko ninavyopenda maisha yangu. So, nakuomba sana Tatiana, kaa mbali na mwanaume wangu. Hiki kitu sitorudia tena kukwambia kwa mara nyingine. Nilipambana sana ili mradi wewe uweze kuwa na Sondo, ili mradi mimi niweze kumpata Bili wangu. Kwa hiyo basi, naomba kaa mbali na Bili wangu. Tatiana, kaa mbali na Bili wangu. Na hapa nilipo niko nyumbani kwake, na sio nyumbani kwake tu, nina mwezi mmoja sasa. Na sio mwezi tu, tunaishi kama mke na mume. Na sio mke na mume tu, yani tunapika na kupakua. Nadhani umenielewa. Mimi nimemaliza.
Shem, sasa hizi.
Salama shemeji. Habari ya wewe?
Salama shemeji yangu. Shem, samahani, kuna jambo natamani tuongee.
Jambo gani hilo shemeji?
Shem, ni kuhusu mume wangu mimi ambaye ni mdogo wako. Jambo lenyewe, mdogo wako amekuwa na wivu kiasi ambacho mpaka inafikia hatua natamani niondoke leo kesho humu ndani. Yaani mdogo wako amezidi sana wivu uliopitiliza.
Sasa shemeji, lakini wivu si ndo mapenzi yenyewe hayo?
Kibaya zaidi mdogo wako, yaani nikipigiwa simu atataka ajue naongea na nani. Message ikiingia lazima atataka ajue ni message ya nani na imetoka wapi. Na kibaya zaidi, yani ananinyima hadi uhuru wa kutoka. Yaani hata nikimwambia nataka nitoke hata kwenda nje ananizuia. Hivyo ni mapenzi gani shemeji yangu? Na isitoshe nishamwambia sana kuwa nampenda, lakini sijui kwa nini anashindwa kujiamini. Yaani sijui anataka mimi nifanye nini ili aniamini. Na sio kwamba atambue kwamba mimi nampenda, nampenda sana na analifahamu hilo. Ila wivu tu. Kwa hiyo Shem, Pamoja na nilokuambia, ninakuomba uongee na mdogo wako umkanye kuhusu huo wivu. Naomba Shemu uongee naye, vinginevyo mimi humu ndani nitaondoka. Yaani naomba kabisa uongee naye kuhusu apunguze huu wivu.
Sasa shemeji, nimekusikia. Na nikombe kitu kimoja. Usichukue maamuzi yote ya kuondoka humu ndani. Na bwana mdogo mimi nitaongea naye. Na nitamwelekeza jinsi ya kuishi na mwanamke. Lakini pia wivu ni moja sehemu ya mahusiano, moja sehemu ya mapenzi. Mtu anapokuonyesha hivi kwamba mtu anakuwa anakupenda. Lakini pia nyenye msipone wivu mnakuja kulalamika kwamba mume wangu hanipendi, mume wangu ananiona wivu. Sasa sijui hapo lipi jema. Lakini mimi nitaongea na bwana mdogo. Lakini pia kwamba sisi wivu ni asili yetu. Mimi mwenyewe pia nina wivu. Nina wivu vibaya mno. Lakini mimi nitazungumza naye vizuri tu na ataelewa. Na endapo akirudia tena, mimi nitazungumza naye. Na pia nitamwambia kwamba apunguze kidogo kwa wivu. Lakini pia anakuna hivyo kwa sababu anakupenda. Sawa shemeji.
Asante sana Shem, nashukuru kwa hilo.
Huyu bwana mdogo naye ana wivu kama mimi. Alafu pia ni mtata sana. Lakini hii ndio asili ya kwetu. Lakini nitaongea naye huyo. Haongeze wivu. Hawa ukiwachekea hawa wanakuona mjinga.
Ha? Mtoto wa kiume kabisa unakula mapapai ili ulainishe choo au sio? Wewe unakula kula mapapai ndio maana unazidi kuwa mweupe kama papai lenyewe hilo. Wewe asubuhi yote msela kabisa unakula mapapai baada ulengada. Wewe mshamba nini? Afu sikiliza, nimesikia taarifa zako zote hapa maskani unavyochamba chamba umbea. Kwa hiyo mwanangu unatafuta wauni mtaani mje kuniteka mimi mnitie roba. Eh? Hivi mnafikiri mtamweza Fuko wewe? Kama wewe mwenyewe umenishinda mimi wauni wako wataniweza mimi? Sikiliza. Tafuta kazi kama una kazi ya kufanya, sio na kula kula mapapai hapa mshamba we.
Mbona sikuelewi mdogo wangu? Kwanza umekuja maskani bila taarifa. Umemvamia Chendo mwenyewe anakula vitu vyake, unaanza kuchamba chamba umbea. Hizo taarifa umezisikia wapi? Na kwa nani?
We mshamba nini? Wewe unafikiri mimi sijui taarifa zako na katakata? Wasikiliza, nitakutoa shingo yako yo mwanetu unavyochamba chamba umbea hapa.
Au sio mdogo wangu? Unanichukulia Chendo nikiwa mnyonge, unanichukulia unaniweza. Nikikustandia mimi nakuhurumia tu mdogo wangu, usichukulie kama unanimudu. Ushanielewa? Sasa sikiza nikwambie, nilishakukataa. Fanya mambo yako wewe Fuko kama Fuko, na mimi nifanye mambo yangu mimi Chendo kama Chendo. Usiniingilie kwenye njia zangu mdogo wangu, utapotea. Natulia kwa sababu nakuhurumia mwili wako bonge bonge, mvivu wa nya. Sitaki unifuatilie, narudia tena.
Kwa hiyo nataka ongee nini? Wewe unasemaje kwani? Au unabisha? Unabisha? Kama wewe sela kweli nunda nyanyuka tuoneshane umafia hapa tuzichape hapa hapa. Wasikilize, nakupa onyo la mwisho. Sitaki unichambie chambie umbea. Nikisikia tena unamjua Fuko nani mshamba. Lete papai hilo. Lete papai lenyewe hilo mshamba. Na wale wako.
Polisha.
Witi. Wife. Hebu fanya haraka bwana, unanichelewesha. Ah, mambo gani hayo? Wewe mtu unajiandaa masaa 3 bwana. Hurry up. Maana simu mnakuwa mna shida gani? Ah. Mimi nitakuacha bwana, nitagai safari yenyewe hiyo. Wewe unanijua akili zangu.
Jamani mume wangu. Sio kwa nisivae vizuri nipendeze. Na ningevaa nguo ambayo ungeniambia sijapendeza. Au nataka tukienda huko mtaani wakucheke, wakwambie mkeo anavaa vibaya. Au unataka tukifika huko watu waanze kunishangaa, waanze kuniona mimi kama kituko sijapendeza mbaya.
Mke wangu, wewe ni mrembo, tabakia kwa mrembo tu. Kukaa masaa yote kwenye kioo kujilemba lemba unapoteza muda wako tu. Tena usichokijua, usipojilemba lemba ukawa na uzuri wako wa asili, ndio unabakiwa kuwa mrembo zaidi kuliko unavyofikiria wewe. Shauri yako.
He, nyi vipi? Mbona mmependeza hivi? Kuna nini kwani?
Dogo, kumbe hatujakwambia. Nataka nimtoe out shemeji yako leo. Amening'ang'ania siku nyingi, nitoe out, nitoe out. Basi leo nikaona nimtoe out kidogo, aking'aeng'ae macho huko.
Sawa.
Alafu shemeji, chakula nimeshakuandalia, nimeshapika pia na juisi nimetengeneza, nimeweka kwenye friji. Ukisikia njaa unaweza kaenda kula. Sisi usituwaze sana, tutakula huko huko.
Shem, yani kwenye hilo, yani hapo shemu umepiga, yani umeupiga mwingi shemu. Shemu umepoa. Yani nakwambia hivi, ukitoka tu mimi naenda nakula, yani shemu umepoa hapo, nakwambia shemu igwe, igwe shemu igwe. Kwenye mambo ya kula, hapo shemu umeniweza sana. Ndio vitu ambavyo navipenda.
Ona sasa mume wangu, una haraka sana mpaka shati umevaa vibaya. Hii shati nisikia likae hivi hapa sasa.
Are you ready? Let's go.
Penzi lao limekolea mpaka basi yani.
Madam, mama ameshakuja tayari na yuko pale nyumbani. Kwa hiyo ni wewe tu basi tunakusubiri.
Oh, wow. Ni vizuri. Kwa hiyo basi jiandae mradi tu mwende hospitali. Nafikiri kila kitu kipo sawa, si ndio?
Ndio, kila kitu kipo sawa. Na nimefurahi sana kusema ukweli kwa wema wako ulionifanyia.
Ondoa shaka Sondo.
Wewe Tatiana, unaongea nini na mpenzi wangu hapa?
Tayana, mimi ni mpenzi wako toka lini? Alafu unavyoongea hivyo umesahau kwamba wewe ni wifi yake na Tatiana. Je, ndapo kenda kusema huyu? Hebu chunga maneno yako. Sawa?
Yaani huyu Tatiana mimi ni wifi yangu. Since when? Ah? Yaani mimi aseme kwa kaka yake au asiseme, I don't care. Okay? I don't care. Sasa in short ni kwamba kwanza huyu hajawahi kunikubali kama mimi hapa ni wifi yake. Hata siku hii moja. Sasa naongea Tatiana, nakwambia hivi, sitaki uwe karibu na mpenzi wangu Sondo, nitakuja nikuumize wewe, nitakuja nikucharaze.
Wow. Mimi naona unajichosha kupiga kelele tu. Hukupaswa hata kupayuka. Sikiza nikwambie kitu Tayana. Sondo sio mpenzi wako. Alafu mmeanza lini mahusiano wewe kwamba yeye ni mpenzi wako?
Yaani ujue tumeanza lini au tutaanza lini kwa wapenzi, wewe haikuhusu. Tatiana nakwambia mind your own business. Nakwambia unanielewa wewe? Fanya mambo yako, sitaki umsogelee Sondo hata kwa dakika moja, maana nitakuja nikupasue, nitakuharibu Tatiana.
Embu nikutazama kuanzia juu mpaka chini. Hustahili kuongea upuzi unaozungumza hapa. Kwa sababu wewe ni mke wa kakaangu. Japokuwa sijakubali kama wewe ni wifi yangu, alafu sasa hivi unasema Sondo mpenzi wako. Huyu atabaki kuwa mpenzi wangu mimi kama ulikuwa hujui. Sio mpenzi wako, na kama uamini, acha nikuthibitishie.